Akwambia hata rais, "Please suspend or do not sign that." She just kept quiet. Yeye mambo yake ni Silicon Valley. You cannot create employment in a place where there's bad governance. You cannot create employment in a place where hakuna democracy. Huwezi sema una create employment in a place where there's abduction and forceful disappearance. Nani atakuja kufanya kazi? Nani atatembea usiku? When people are not free, when people are not sure if tomorrow they will be alive, who will go for employment? So umama ametu disappoint sana. In fact, mimi nilikuwa nataka atolewe kitambo sana because kazi ya ambassador ni kuangalia vitu, especially nchi kama America, nchi ambayo is a powerful country in the world, ni kuangalia vitu kama hivi. Ingekuwa tayari ashaambia rais hizi mambo za abduction, forceful disappearance ziishe.
Na hiyo ndio ubalozi.
Na huo ndio ubalozi. Undugu, wajua tunasemaga vile undugu ni kufaana, sio kufanana.
Alafu sasa pia tukiangalia kuna maambassadors wamekuja wakienda sana sana. Tukiangalia kulikuwa na mwingine 1992 alipigania, alisaidia wananchi kupiga multipartyism 1991, 1992. Ukakuja mwingine hapo kana naweza kumbuka Michael Renberg, yani jina zipo, lakini huyu mwenye ametoka juzi juzi na naona amepata ma backlash left right, issue inaweza kuwa wapi hadi akaresign. Nadhani yeye ndio wa kwanza kuresign.
Nafikiri ni wa pili, lakini nataka kusema hivi, unajua nchi za Amerika, Uingereza, Ufaransa ndio wale tunasema kama polisi wa dunia. Unajua utapata kuwa kukitokea kitu kibaya kwa nchi, watu wanawakimbilia wale wasaidie, because wana uwezo mkubwa wa kuongelesha rais ama kiongozi wa nchi jirani ama nchi ya mbali ambayo inafanya vibaya kwa wananchi wake, kwa sababu sote ni wanadamu na kila mtu anataka kuwa treated well. Sasa unakuta umetaja pale Smith Hempstone wakati tunapigania kutoa section 2A, that was until 1990 mpaka 1992, kulikuwa na balozi anaitwa Smith Hempstone, na wakati ile nchi ilikuwa chama kilikuwa kinaongoza Amerika ilikuwa ni Republicans. Unakuta alisaidia sana wale Young Turks, Raila ya, Kiraitu Murungi, Matiba, Rubia, Orengo, aliwasaidia sana mpaka Willy Mutunga, kwa sababu ilikuwa wakati ile ilikuwa ni wakati wa dictatorship.
Matiba, Orengo,
So aliwasaidia sana kupush hiyo agenda through the Forum for Restoration of Democracy mpaka tukakuja tuka scrap ile section 2A multi-party. Sasa kwa ufupi tunasema a big brother must protect his siblings. So huwezi kuwa ni big brother na unalala na unafanya biashara na mtu ananyanyasa wenzake ama wananchi.
Yani the oppressor.
Unalala na oppressors. Kwa sababu hata kama angempinga Ruto, Ruto angeshindwa, angekataa kupush interests za America because America is a powerful country. So ukiona big brother analala na oppressors, inamaanisha kuwa huyo ni mtu mbaya sana. Hapa Kenya, America tunajua is wanapigania sana, wanataka kuna human rights, democracy na good governance. Those are the beacons wanakujanga nazo hapa Kenya na nchi nyingine za Afrika, hata Ulaya pia, sio Kenya. Sasa unakuta kuwa hapa Kenya kumekuwa na abduction, kumekuwa na finance bill ilikuwa inanyanyasa watu, wafanyabiashara wamepiga kelele, wana Kenya wamepiga kelele, lakini unapata Meg Whitman amenyamaza ama ana support. Tuseme hiyo mambo ya finance, that is an internal affair, lakini abduction, Eh? You see, tunasema when you abduct somebody, when a right is violated in Kenya, a right is also violated everywhere because rights are international. Right to life is international. When a person is killed in Kenya, even Tanzania and Ugandans must weep because her life has gone. Even America must weep. When somebody has been abducted, because hiyo inakuwa na cascade effect. Wakiruhusu abductions ifanyike hapa Kenya na Waamerika wanaangalia na wana nguvu ya kusema rais, hiyo ni makosa, itafanyika Tanzania, itafanyika Uganda. Kuna kuwa na hiyo cascade effect, ripple effect, unaona? So ilikuwa tuna expect kuwa Meg Whitman wakati abductions inaendelea hapa, appoint a figure kwa rais, appoint a finger kwa Ministry of Internal Security, appoint a finger kwa intelligence, appoint a finger kwa the Director of Criminal Investigation, because this thing does not just happen. Somebody in all these department must have a hand, kwa sababu zinafanyika mchana. Shaniona wengine wanapatikana polisi, wengine wanapatikana wamekufa. She did not raise a hand. Yeye anasema ati hey, biashara, yeye anataka nini biashara, si Silicon Valley. Silicon Valley, we cannot have security kama watu wanakufa. Hata hiyo Silicon Valley ingefika mahali isimame. Kama wananchi walikasirika, tukafanya maandamano mwezi mzima, ikabidi tu watu wavamie parliament. Kama watu wangevamia parliament, wavamie mpaka State House, hiyo Silicon Valley ingesimama because people are bitter.
Hiyo vile watu walivamia parliament, aliongea kweli ama?
Hakuongea pia. He did not even say, hakuambia hata rais, "Please suspend Or do not sign that. She just kept quiet. Yeye mambo yake ni Silicon Valley. You cannot create employment in a place where there's bad governance. You cannot create employment in a place where hakuna democracy. Huwezi sema una create employment in a place where there's abduction and forceful disappearance. Nani atakuja kufanya kazi? Nani atatembea usiku? When people are not free, when people are not sure if tomorrow they will be alive, who will go for employment? So umama ametu disappoint sana. In fact, mimi nilikuwa nataka atolewe kitambo sana because kazi ya ambassador ni kuangalia vitu, especially nchi kama America, nchi ambayo is a powerful country in the world, ni kuangalia vitu kama hivi. Ingekuwa tayari ashaambia rais hizi mambo za abduction, forceful disappearance ziishe.
Na hiyo ndio ubalozi.
Na ndio ubalozi undugu. Wajua tunasemaga vile undugu ni kufaana, sio kufanana. Wewe huwezi kuwa jirani yangu, unaona napiga mke wangu kila siku, leo umenyamaza ati usiki na mambo hayo. Wakati napiga, you have a right kuja kunigongea uli kuniambia mbona unapiga bibi kila siku, mbona unachapa mtoto kila siku, because somebody's right is violated hapo kwa hiyo nyumba. Huwezi kuwa umenyamaza tu because sasa mimi nafanyanga na wewe biashara, so whatever happens in my house you're not concerned. You are concerned because they are giving us money for development. They are concerned because they are giving us money for democracy. They are concerned because they are giving us money for human rights, kwa fight for human rights of this country. So ukimwona amenyamaza, she is also a collaborator with the oppressors. Sasa afadhali aende.
Yaani ukinyamaza hiyo ni kama umepiga yes.
Yes, umekubali sio kama ni collaborator. Amekubaliana nayo mauaji, amekubaliana nayo unyanyasaji wa watu, amekubaliana nayo ufisadi because hakuna kitu Ruto amefanya apart from uuaji, unyanyasaji na ufisadi. Na yeye wanakaa kila siku. Hata Ruto alikuwa anasema Margaret Whitman anampigia kila siku simu. Wana discussing nini? Na dictator. Kama wasi discuss democracy na development. We don't need that Silicon Valley kama watu wanakufa. Yeah, because people are mourning in the country. People are looking for their kinsmen. People are found in the quarries. People are found dead. People are found everywhere. There's death. Alafu unasema unafanya kazi na mtu kama huyo. The lady Margaret, I'm sorry, you should have gone yesterday. In fact, hata naomba Trump akufunge huko.